Nimearifiwa kwamba pirika hizi za maadhimisho zimeanza toka tarehe 1 au tarehe mosi mwezi huu na leo zinafikisha kilele chake. Sherehe hizi kwa kawaida huwa zinaadhimishwa tarehe 1 na kilele ni tarehe 5. Lakini kwa sababu maalum na kwa sababu kesho ni Jumatatu, ni siku ya kazi, na sisi tumesema hapa ni kazi tu, tukasema hapana, tutumie Jumapili kufanya kilele cha maadhimisho. Na ndio maana leo tuko hapa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Mara, wananchi wa Butiama kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho haya. Hongereni sana. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii adhimu kushukuru sana na kwa dhati familia ya Baba wa Taifa na hasa mama yetu mpenzi Mama Maria, wazee wa mji wakiongozwa na Chifu Wanzagi na watoto kaka na dada zetu ambao ndio wenyeji wetu hapa Butiama. Wametupa mapokezi mema na wametufanyia maandalizi mazuri ambayo yamefanya kazi yetu hii kuwa rahisi zaidi na kuwa hatutoki jasho sana. Kwa tunawashukuru sana pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya. Ndugu zangu, ninafarijika kuona umati mkubwa uliojitokeza hii leo. Ninapokea kupongeza na kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuja kujumuika nasi ili kwa pamoja tuweze kutumia fursa hii ya maadhimisho kukumbushana wajibu wetu kama jamii na kuelimishana umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira kwa manufaa na mustakabali wa maisha yetu na vizazi vijavyo. Lakini kabla sikuendelea, nichukue nafasi hii niwape salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Magufuli anawasalimia sana, anawapongeza kwa shughuli hii ya maadhimisho. Anachowaomba, tumefanya elimu, tumefanya maonyesho. Elimu kwa kiwango kikubwa imetolewa hapa Butiama, lakini na kwa mkoa wa Mara kwa ujumla. Anawaomba nendeni kafanye mlioyaona kwa vitendo. Tutunze mazingira yetu ili Tanzania ya viwanda iwezekane. Na yeye anasema yuko pamoja nanyi, anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania na hata waangusha Watanzania. Ndugu wananchi, shughuli kama hizi huwa zinaadhimishwa dunia nzima kwa wiki nzima, tarehe mosi mpaka tarehe 5 Juni. Mratibu wa shughuli hizi kimataifa ni Shirika la Mazingira Duniani au UNEP. Na kwa bahati nzuri nimeona mwakilishi wao hapa. Naomba usimame wakuone. Hawa ndio waratibu wa shughuli zetu dunia nzima. Na katika uratibu wao huwa wanatoa kauli mbiu. Na kauli mbiu yetu mwaka huu kama ilivyoshushwa na UNEP inasema mahusiano endelevu kati ya binadamu na mazingira, na kwa lugha ya Kiingereza wamesema connecting people to nature, au kuwaunganisha wananchi kwa maumbile yao, kuwarudisha kwenye maumbile yao. Kauli mbiu hii inatuhimiza jamii yote kuhifadhi mazingira kwa kuzingatia uhusiano wa kutegemeana uliopo kati ya maisha ya mwanadamu na maliasili, hususan katika shughuli zetu za kijamii na kiuchumi na mazingira. Mfumo wa kutegemeana kati yetu binadamu, viumbe wengine na mazingira ni muhimu katika kutuhakikishia maisha bora na salama kwa kizazi chetu na vizazi vijavyo. Kutozingatia hifadhi ya mazingira kunaweza kusababisha kuharibika kwa mfumo wa ekolojia na kufanya maisha yetu na ya vizazi vijavyo kuwa mashakani. Nadhani tayari tulishaona dalili za kuharibu mazingira na mashaka yanayotupata. Jua limekuwa kali, Mvua hazinyeshi kwa wakati, vyanzo vya maji vimekauka, joto limepanda, limekuwa kali mno. Hizi ni athari za kuharibu mazingira. Ndugu zangu wananchi, pamoja na kuwa na kauli mbiu ya kimataifa, hapa nchini pia huwa tunatunga kauli mbiu yetu kutokana na mazingira yetu yanayotuzunguka. Na kauli mbiu yetu kitaifa mwaka huu inasema hifadhi mazingira, muhimili wa Tanzania ya viwanda. Kauli mbiu hii inahimiza jamii ya Watanzania kuwa wakati tukielekea kwenye uchumi wa kipato cha kati kupitia viwanda, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuzingatia hifadhi ya mazingira. Tunaamini kuwa viwanda ni moja kati ya njia ya kutupeleka kufikia uchumi wa kati kwa haraka na kupunguza umasikini, na kwamba hali hiyo itafikiwa iwapo tutazingatia sheria na kanuni za maendeleo endelevu. Maendeleo endelevu maana yake ni mazingira. Ikumbukwe kuwa ili kuwa na Tanzania ya viwanda endelevu, hatuna budi kuhakikisha kuwa viwanda vyetu vinatumia rasilimali chache katika uzalishaji na kuzalisha taka chache iwezekanavyo, ili kudhibiti uchafuzi wa mazingira bila kuathiri malengo ya uzalishaji wa bidhaa tarajiwa. Ndugu wananchi, kama nilivyosema hapo awali, kitaifa maadhimisho haya yanafanyika hapa Butiama mkoani Mara, ambapo Watanzania kote nchini, mikoa, wilaya na vijiji wanaungana nasi tulioko Butiama katika kufanya harakati mbalimbali kuhifadhi mazingira, kutunza mazingira yetu katika maadhimisho haya. Sasa lengo kubwa la kuadhimisha siku ya mazingira duniani kitaifa hapa Butiama ni kwa sababu Butiama au Mara kwa ujumla, mkoa wa Mara kwa ujumla umejaliwa mali asili nyingi na rasilimali nyingi. Butiama kuna Mara kuna ziwa Victoria, Mara kuna misitu mikubwa, Mara kuna madini na kwa hivyo kuna migodi ya madini. Mara kuna ardhi nzuri ya kilimo, lakini Mara kuna mbuga za wanyama. Mambo yote haya hayataweza kuendelea bila kutunza mazingira. Wakati nazunguka kwenye maonyesho, nimeonyeshwa mambo mbalimbali yanayopelekea Mara kutunza mazingira ya mkoa. Nimeonyeshwa jinsi wanavyojitahidi kutunza ziwa. Nimeonyeshwa aina ya uvuvi au ufugaji wa samaki ambao utatoa nafuu kwa ziwa letu kuvuliwa sasa hivi na halafu na kumaliza rasilimali iliyoko pale ndani. Kwa kweli tumeacha kulitunza ziwa letu. Tulikuwa tunaendesha vitendo vya uvuvi haramu. Ziwa limepungukiwa na rasilimali. Jana nilikuwa napokea ripoti ya mkoa, na katika ripoti yao wamesema Mara hapa kuna viwanda au kiwanda cha kuchakata samaki na kusafirisha, lakini kiwanda kimepunguza uzalishaji kutokana na kwamba samaki wakubwa kupeleka kiwandani hawapatikani. Lakini baada ya kurekebisha mazingira kidogo, kiwanda kimepandisha uzalishaji. Kwa hiyo hiyo ni dalili tosha kwamba kama tutatunza mazingira ya ziwa letu, kama hatutavua haramu, rasilimali yetu ya samaki waliomo ziwani itaongezeka. Mara, kazi kwenu. Ziwa ni uchumi wenu, ziwa ni maisha yenu. Lakini jengine linalowapa mlitunze ziwa lile ni kwa sababu Ziwa Victoria ndilo linalowapa maji ya kunywa na maji ya matumizi mengine. Mkiharibu maji yale, maisha yako mashakani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mara, mpira uko kwenu, jinsi ya kucheza, kutunza ziwa lenu na muendelee na maisha mazuri, maisha endelevu. Misitu, Mara kuna misitu mingi, lakini sio siri kwamba misitu hii mingi yao imeshavunwa.
Na inavunwa bila kuangalia uendelevu wake baadaye. Mfano mzuri ni msitu huu hapa wa Mwalimu Nyerere ambao tumekuja kurudishia uhai wake. Umevunwa, umeharibiwa kiasi ambacho hauko kwenye hali ambayo mwenyewe aliyouanzisha aliuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, kuharibika kwa misitu nadhani mmeanza kuona matunda yake. Vyanzo vya maji vinakauka. Mzee Butiku amesema hapa kwamba kule kote kulikuwa na uoto wa asili, sasa hauko. Vile vijimito vilikuwa vikitiririsha maji vimekauka, mito chini au visima havina maji. Kwa hiyo ndugu zangu, mifano mnaiona ikiwa hai. Mmeharibu misitu, vyanzo vya maji vimeharibika pia. Sasa Mara kazi ni kwenu, uongozi wa mkoa, wilaya zote, pamoja na wananchi wenyewe, kutunza mazingira yenu ili mazingira yaweze kuwatunza nanyi.